Dereva taksi Msafiri Msayi amepandishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa kosa la uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 41, huku mahakama ikitoa hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo, raia wa Jamhuri ya Moldova. Juliet Robert anaripoti.
Msafiri Msayi ambaye ni dereva taxi amepandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka 8 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 63 ya mwaka 2019 ya Jamhuri dhidi ya washtakiwa wawili akiwemo pia mfanyabiashara Vadim Burin, raia wa Jamhuri ya Moldova. Katika shtaka la kwanza, watuhumiwa wanadaiwa kula njama na kutenda kosa kinyume na sheria ya kielektroniki na mawasiliano ya posta na simu namba 3 ya mwaka 2010 kwa kuingiza nchini vifaa vya kielektroniki kupitia uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere bila ya kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Pia wanatuhumiwa kwa kutumia mtandao kwa njia ya udanganyifu bila ya kuwa na leseni, huku wakisimika mitambo na vifaa vya mawasiliano katika maeneo ya Masaki na kuiendesha kwa kupokea mawasiliano ya simu kwa kutumia laini zaidi ya 100 za baadhi ya mitandao ya simu ikiwemo mtandao wa Halotel ambazo hazijasajiliwa na bila idhini ya TCRA. Wakili wa serikali Monica Mbogo ameiambia mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo unaendelea na kuiomba mahakama kutoa tarehe nyingine ya kutajwa tena kwa shauri hilo. Kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi za uhujumu uchumi kisheria, mshtakiwa Msafiri Msayi hakutakiwa kujibu chochote mahakamani hapo na kurudishwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana, huku mahakama ikitoa hati ya kukamatwa kwa mshtakiwa namba 1 raia wa Moldova, mfanyabiashara Vadim Burin ambaye hakuwepo mahakamani. Kesi hiyo itatajwa tena Agosti 2019. Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Juliet Robert, ITV.